Mtazamaji, karibu tena kwenye chaneli yetu, na leo tutaangazia faida 5 bora za kiafya za viazi vitamu. Faida ya kwanza, inaweza kupunguza hatari ya saratani. Ingawa hakuna vyakula bora ambavyo vinaweza kuzuia saratani, na sababu zingine za hatari ya saratani hazihusiani na lishe. Kuna ushahidi kwamba lishe bora inaweza kupunguza hatari ya saratani. Matunda ya mboga yana antioxidant, misombo ambayo husaidia kulinda mwili dhidi ya uharibifu unaosababishwa na virutubisho hatari. Uchunguzi kutoka kwa Maktaba ya Kitaifa ya Tiba unaonyesha kuwa antioxidant kwenye ngozi ya viazi vitamu, hasa viazi vitamu vya zambarau, vinaweza kusaidia kupunguza mchakato huu wa oxidation na hivyo kupunguza hatari ya saratani. Ili kupata virutubishi vingi kutoka kwa viazi vitamu, usivimenye, vioshe tu kabla ya kupika. Faida ya pili, inaweza kusaidia afya ya usagaji chakula. Viazi vitamu vina nyuzinyuzi nyingi ambazo zimeonekana kusaidia mfumo mzuri wa usagaji chakula. Hadi sasa tafiti nyingi zimefanywa kwa wanyama, lakini inaonekana kwamba viwango vya juu vya sterols za mimea vinavyopatikana kwenye viazi vitamu vinaweza kuwa na athari za kinga kwenye mfumo wa mmeng'enyo wa chakula na kuwa na manufaa katika kuzuia vidonda vya tumbo pamoja na zile zinazosababishwa na dawa zisizo na steroido kama vile ibuprofen. Faida ya tatu, inaweza kusaidia kudhibiti kisukari cha aina 2. Matokeo ya kuvutia yanaonyesha kuwa matumizi ya wastani ya viazi vitamu na majani ya viazi vitamu yanaweza kuboresha udhibiti wa sukari ya damu katika aina 2 ya kisukari. Ushahidi zaidi kutoka kwa majaribio yaliyoundwa vizuri unahitajika ili kuthibitisha matokeo haya. Faida ya 4, kuboresha afya ya macho. Viazi vitamu vina kiasi kikubwa cha beta carotene ambayo hupa mzizi wa nyama yake rangi ya chungwa. Tunapokula beta carotene, mwili wetu huigeuza kuwa vitamin A ambayo hutumiwa kutengeneza vipokezi vya kutambua mwanga kwenye jicho. Hii ni muhimu kuona usiku na kudumisha afya ya macho. Utafiti uliofanywa na Food and Nutrition Research uligundua kuwa viazi vitamu vya rangi ya zambarau vina kundi maalum ya antioxidant inayojulikana kama anthocyanin ambayo pia imeonekana kufaidi macho. Faida ya tano, inaweza kusaidia kazi ya kinga. Utajiri katika beta carotene unaviwezesha viazi vitamu kusaidia kazi ya kinga. Hakika vitamini A ni muhimu kwa kudumisha uadilifu wa utando wa mfumo wa kupumua na utumbo. Je, viazi vitamu vinaweza kuliwa na kila mtu? Kwa ujumla, viazi vitamu ni nyongeza nzuri kwa lishe bora na huonekana kuwa salama kwa watu wengi, na visa vichache sana vya kuharibikia watu. Hata hivyo, zina misombo inayoitwa oxalates ambayo hufunga calcium na madini mengine. Kuzidisha kwa oxalates katika lishe kunaweza kusababisha mawe kwenye figo. Ikiwa tayari una mawe kwenye figo au uko katika hatari kubwa, unapaswa kupunguza ulaji wako wa vyakula vilivyo na oxalates nyingi. Ikiwa una shaka au una wasiwasi kuhusu lishe na afya yako, wasiliana na daktari wako au mtaalamu wa lishe aliyesajiliwa. Kupika kunaathiri vipi thamani ya lishe ya viazi vitamu? Kupika viazi vitamu hupunguza kiwango chake cha beta carotene, ingawa uchemshaji unaonekana kuwa na uhifadhi wa juu kuliko kuoka. Habari njema, hata hivyo, ni kwamba kupika viazi vitamu kunaonekana kuongeza kiwango chake cha vitamini C. Usisahau kusubscribe ili kupata makala nyingine kama hizi.